Yo, what's up 254 Tanzania, karibu katika channel yako pendwa ya Elly Media ambako leo tunakusogezea taarifa ambazo zinazidi kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii and social networks, kwa mitandao ya Instagram, YouTube, Twitter pamoja na X pamoja na Threads na pamoja na mitandao mingine ambayo inazidi kusogezea taarifa mbalimbali. Bana, ni taarifa ambazo tuko nazo hapa ni taarifa mpya kabisa ambazo zimeweza kushtua mashabiki kadhaa wanaofuatilia muziki, ambako tunaona mtu mzima Harmonize ambako amewafunika Crown Media na pamoja na Wasafi Media kwa kufungua media yake mpya ambayo wengi tunafahamu kwamba ni project ambayo ilikuwa imechukua muda ilikuwa imechukua muda sana bila kuirelease, lakini leo kaweka wazi kwamba yeye amefungua media yake leo kabisa ambako amewafunika na media yake ambao wengi walikuwa naona kwamba Crown Media imekuja na mzito wa kufufua, imekuja na kishindo cha kufunika Wasafi Media, lakini tunaona leo Harmonize amefungua media yake ambayo yenye imekuja kufunika kuja kufunika Crown Media, kwa maana kwamba ni media ambayo imekuja kufunika Crown Media pamoja na Wasafi Media. Na media gani hiyo bana? Ni kabla sijakuambia au kusogeza katika media yenyewe, nikumbushe bana, ni Harmonize ni mtu ambaye alikuwa na malengo yake toka muda ambako alikuwa na lengo la kufungua media yake ya kutoa taarifa za hapa na pale kama Wasafi wanavyofanya. Bana, wapo wengi walikuwa wanajiuliza ni kwa nini wasanii ambao wengi walikuwa wanachukua hizi tu mambo kwamba yani msanii unakuta akishakuwa msanii mkubwa anaamua kufungua media. Hii ni jambo ambalo wasanii wengi wanalipenda sasa, so wa kibongo, wa Afrika pamoja na nje ya Afrika kwa ujumla, ambako wasanii wengi wanafungua media zao kwa lengo la kujiongezea kipato kama sehemu nyingine, yani source of income, bila kutegemea mziki kama unavyofahamu bana, au sio? Lakini tunaona kama mtu mzima Diamond Platnumz ambapo amefungua Wasafi Media huko, ikiwepo Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, pamoja na mtu mzima Ali Kiba, rais wa Kings Records, yani King Kiba, ambako amefungua Crown Media kwa Crown FM, ambayo imekuwa ikifunika, yani hoja kufunika hata Wasafi Media ofisi zake, kwa wengi walivyotaja kwenye sessions zilizopita za kupitia katika channel yetu hapa. Wengi tulikuwa nauliza ni media gani imefunika nyingine, wengi wakawa wanasema Wasafi, wengine wakawa wanasema Crown. Lakini leo hii sasa tutakuja na mjadala mwingine katika session hii ambayo imekuja kujitokeza kwamba ni mtu mzima Harmonize, yani wengi wanapenda kumuita Jeshi Tembo, Konde Boy Harmonize, ambako wengi wamekuja kushangaa ni kwa nia gani anaanzisha hii media yake. Ni media gani? Ni kwa jina la media ya Konde FM, yani Konde Media, ambako wengi wamekuwa wanajiuliza ni project ambayo ilianza tokea muda kidogo baada ya Wasafi Media ikiwa inazidi au kabla ya Crown Media kuanzishwa, lakini leo hii ameamua kuiweka wazi kwamba ni project ambayo inaanza kufunguliwa rasmi kwa sasa. Kwa hiyo tutegemee mambo mazito ambayo yatakuwa yanatoa ushirikiano wa habari, mawasiliano pamoja na teknolojia za hapa na pale kwa maana ya TEHAMA kama tunavyofahamu bana, kwamba ni media ambazo zitakuwa zinatoa taarifa za hapa na pale, udaku hapa na pale na mambo kadha kadha ambazo zitazidi kupaisha miziki ya wasanii kadha kadha, ikiwemo na kuzidi kuipa soko miziki yake ambaye atakuwa anaitoa yeye mwenyewe bana. Wengi walikuwa wanajiuliza ni kwa nia gani ambako anataka kufungua media yake. Wengi walikuwa wanajiuliza ni usiye kwa sababu amewakomoa mtu mzima Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz, kwa kuwa ameona yeye aweza kaachwa nyuma. Unajua wengi wa Tanzania hatupendi kujishusha hadhi bana, tunavyofahamu bana, ndio maana tunaona naye amesema mimi siwezi kuachwa nyuma na mimi lazima Nina kila sababu, maana pesa ninazo na umaarufu pia anao, ana kila sababu ya kufungua media yake ambayo itakuwa inatoa taarifa za hapa na pale. Wengi tunaifahamu, wengi walikuwa hatuifahamu media hii, lakini media hii bana, mtu mzima Harmonize kupitia mitandao ya kijamii kwa maana social networks kasema kwamba ni media ambayo itakuja kuwa tofauti na media ambazo zilikuwepo, yani kwamba they once existed, kwamba media ambazo zilikuwepo mwanzo, lakini itakuja kuwa tofauti sana, kwa maana kwamba ni itakuwa inatoa huduma za hapa na pale pamoja na shughuli mbalimbali za kiteknolojia pamoja na mawasiliano na pamoja na habari au muziki, session mbalimbali, vipindi mbalimbali vitakuwa vinatendeka mle kwa muziki, matangazo ya hapa na pale, haya burudani nini, watakuwa wanaonyesha mambo mbalimbali kadha wa kadha, ambako wengi walikuwa wanampa big up mtu mzima Harmonize kwa kufungua media yake. Wengine walikuwa wanampongeza kwa kuwa kwamba sasa Tanzania tunaelekea ni nchi ya uwekezaji, ambako wengi wa sasa kwa wanawekeza katika hapa na pale kama unavyofahamu. Lakini mambo yamekuwa ni mengi kupitia mitandao ya kijamii ambako wengi walikuwa na comment za hapa na pale, lakini wengine walikuwa na support Harmonize, lakini mwingine alikuwa anamponda kwa maana kwamba wanazidi kumpa sifa mtu mzima Diamond Platnumz na pamoja na King Kiba, kumpongeza kwamba shukrani zake za dhati ambazo ameweza kuonesha kwa maana kwamba ni kupitia media zao watu watatu watakuwa wanatoa ushuru, I mean kulipa tax za hapa na pale, haja na kuchangia katika uchumi wa nchi. Bana, mimi sina ziada, ninachokumbusha kwamba ni uzidi na wewe kutuletea komenti zako kupitia channel yetu ya Media ya YouTube hapa, lakini kikubwa nachosisitiza ni kwamba usisahau ku like, share pamoja na comment katika channel yetu ya YouTube pamoja na kusubscribe channel yetu ya Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za hapa na pale katika session tofauti ambazo zinazidi kutoka hapa kila siku. Lakini kingine ni kwamba shout out kwa wanangu wote ambao wanazidi kutufuatilia kutoka pande za Tanzania TZ255 pamoja na Kenya huko, wanazidi kufanya vizuri sana, wanatisha kinoma noma kupitia kutia like zao na comment pamoja na kusubscribe channel yetu ya Elly Media kupitia YouTube pamoja na wadau wote kutoka UG, tunazidi kuwapata vizuri, wanaozidi kufuatilia video zetu pamoja na wadau wetu wa 255 kule 001 pamoja na 001 Mombasa Kenya, tunazidi kuwapata vizuri ambao mnazidi kutufuatilia kwa na mwanahabari wako The Post Data Lwatan ambaye anazidi kusogezea taarifa za hapa na pale kupitia channel yake ya YouTube. Bana, sina ziada na like na kusign out.